Tukiangazia mengine ni kwamba maambukizi ya korona na hata vifo vinavyotokana na korona vimeendelea kuongezeka humu nchini, huku zaidi ya watu 1,000 wakiambukizwa na vifo 32 vikinakiliwa kwenye takwimu za hivi punde. Takwimu hizo zinaendelea kuibua wasiwasi licha ya shinikizo la baadhi ya viongozi na wadau kutaka uchumi wa taifa ufunguliwe kikamilifu. Mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir hii leo aliwasilisha hoja katika bunge la kitaifa akitaka kanuni kulegezwa, kama anavyotueleza Kadzo Gunga.
Katika kikao cha tano cha bunge la 12,
Honorable Abdulswamad.
mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir alitoa ilani ya mapendekezo kushinikiza serikali kuu kuondoa kanuni zote zilizowekwa kuzuia kusambaa kwa COVID-19. Hii katika hali ya kujaribu kuokoa uchumi wa Kenya. Katika nakala hiyo, kuwepo kwa kanuni hizo kumesababisha Wakenya wengi kupoteza kazi zao. Kulingana na shirika la takwimu nchini KNBS, asilimia 2.9 ya Wakenya hawakuwa na kazi kufikia mwaka 2020, na hali ikawa mbaya zaidi baada ya makali ya COVID-19 kung'ata.
Equally, Mr. Speaker, deeply concerned that the frequent lockdowns instituted by the executives with the objective of countering the spread of the pandemic are a key cause of the underperforming economy despite the noble intention behind their implementation.
Aidha, mapendekezo mengine ya Abdulswamad ni serikali kuzingatia mpango wa kutoa msaada kwa Wakenya wanaohitaji, kuondoa kafyu, kufungua usafiri kwa sehemu zote nchini na kubadilisha kanuni hizo na mikakati ambayo itatoa mwafaka kwa uchumi wa Kenya na Wakenya kuweza kujitafutia kipato. Aidha, amesisitiza kwamba vifaa vya kujilinda, kuhakikisha usafi wa kila mara na kuanzisha chanjo dhidi ya COVID-19 kwa wote, na ambao hawatapokea chanjo hiyo wasiruhusiwe kufika sehemu zao tofauti za kazi, ikiwa ni mojawapo ya suluhu ambayo serikali inapaswa kuzingatia.
I wish to state that this has been signed by myself and the leader of minority, Honorable John Mbadi, and as such, it is a party-sponsored motion. Thank you very much.
Mapendekezo haya yanajiri wakati ambapo Kenya imenakili visa 1183 vipya vya COVID-19 na kujumuisha idadi ya maambukizi nchini kuwa 213,756, huku kiwango cha maambukizi leo nchini kikiwa asilimia 14.5. Wagonjwa ambao wamelazwa hospitalini kwa sasa ni 1825, huku wengine 8529 wakiwa katika matibabu ya nyumbani, 135 wakiwa wagonjwa mahututi, huku wengine 68 wakiwa kwenye oksijeni. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen.